DW Dunia Yetu Leo Asubuhi.
Karibu tuwe sote hadi mwisho. Uko nami John Juma. Wakati huu tunaenda Tanzania. Wakati nchi ya Tanzania ikijiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu 2019 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, taasisi ya vyombo vya habari kusini mwa Afrika MISATAN kwa kushirikiana na ubalozi wa Marekani nchini humo imeandaa mafunzo kwa viongozi wa vyombo vya habari na wanahabari kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kuripoti habari za uchaguzi kwa haki na usawa. Hayo yanakuja huku kukiwa na malalamiko ya kuminywa kwa uhuru wa habari katika taifa hilo la Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Veronica Natalis yupo jijini Mwanza kunakofanyika mafunzo hayo na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Washiriki zaidi ya 30 wanakutana hapa jijini Mwanza, kaskazini magharibi mwa Tanzania, katika mafunzo ya siku 5 ambayo yameanza siku ya tarehe 22 mwezi huu wa Julai. Taasisi ya vyombo vya habari kusini mwa Afrika MISATAN kwa kushirikiana na ubalozi wa Marekani pamoja na IREX ndio wanaotoa mafunzo hayo, lengo likiwa ni kuweka hamasa kwa vyombo vya habari nchini Tanzania kutoa habari zenye ulinganifu hasa katika kipindi cha uchaguzi. Mbali na kuripoti habari zenye usawa na haki, pia elimu inayotolewa katika mafunzo hayo ni usalama binafsi wa waandishi wa habari wanapokuwa wanachukua habari katika mazingira hatarishi pamoja na sheria zinazohusu masuala ya siasa nchini Tanzania. Miongoni mwa wahariri na viongozi wa vyombo vya habari wanaopatiwa mafunzo hayo wanasema elimu hiyo inawasaidia na imekuja wakati mwafaka. Joyce Shebe ni mhariri mkuu kutoka kampuni ya habari ya Clouds Media, anasema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo atavipa kipaumbele katika chaguzi zijazo nchini Tanzania ni masuala ya usawa wa kijinsia.
Hasa sauti za wanawake zisikike, matakwa yao pia yasikike kwenye uchaguzi, chaguzi zote mbili. Lakini kama hiyo haitoshi, wanawake pia ambao ni waandishi kama mimi, ambao mimi nawaongoza, wawe wa Dar es Salaam ama ambao wako mikoani wanafanya kazi na Clouds Media, ni lazima nitafute namna ya kuwawezesha ili waweze kuripoti chaguzi, na sio wanaume tu, hata wanawake wanaweza kufanya.
Miongoni mwa mambo ambayo yanazingatiwa katika mafunzo hayo ni utoaji wa elimu itakayowawezesha viongozi wa vyombo vya habari nchini humo kutambua majukumu muhimu walionayo, ikiwa ni pamoja na kukuza demokrasia, uandishi wa habari unaozingatia maadili pamoja na usalama wa waandishi wa habari mtandaoni. Japo majukumu haya yanafahamika, lakini wakati mwingine hayafuatwi kutokana na sababu mbalimbali. Emmanuel Msigwa amewahi kuwa kiongozi wa redio mbalimbali za kijamii nchini Tanzania. Anasema bado vyombo vya habari nchini humo vina jukumu kubwa la kufanya kukuza demokrasia.
Kikubwa sisi kama vyombo vya habari, hasa vyombo vya habari vya mikoani, tunasema lazima tujue umuhimu wa vyombo vya habari katika mchakato wa uchaguzi. Uchaguzi ni mchakato. Kwa hiyo jukumu letu kubwa sisi kama vyombo vya habari, kwanza kutoa elimu ya uchaguzi kwa umma, kutoa fursa sawa kwa vyama vya siasa, wagombea pia, kunadi sera na ilani za vyama vyao. Ndio wajibu wetu sisi kama vyombo vya habari. Kwa hiyo unaona na jinsi gani kwamba sisi kama vyombo vya habari tuna nafasi kubwa ya kufanya katika uchaguzi.
Sengiyumva Gasirigwa ni mkurugenzi wa MISA Tanzania. Nimemuuliza kama kuna uwezekano wa elimu hii kuwa na matokeo chanya mahali ambapo waandishi wa habari nchini humo wanasema uhuru wa habari unaminywa.
Jambo moja ambalo sisi huwa tunaliamini ni kwamba hata sisi wenyewe waandishi tuna kasoro zetu, tuna changamoto ambazo tuko nazo ndani ya vyombo vyetu vya habari, na wakati mwingine changamoto hizo ni kubwa kuliko tulizo nazo na wadau wengine wa nje. Tunapokuwa tunaangalia wengine kwamba wana tuminyia uhuru huku, wanatuminyia uhuru huku, lakini na sisi tuangalie, je, tunafanya kazi yetu kwa weledi? Kwa hiyo mimi nawashauri wamiliki, wahariri, viongozi wengine wa vyombo vya habari popote pale walipo, kufata sheria na kanuni.
Kulingana na ripoti iliyotolewa mwezi Aprili mwaka huu na taasisi ya kimataifa inayohusika na kufanya tathmini ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, World Press Freedom Index, Tanzania inashika nafasi ya 118 miongoni mwa nchi 180 zilizofanyiwa utafiti kuhusu uhuru wa habari. Ripoti hiyo inaonyesha kwamba uhuru wa vyombo vya habari nchini Tanzania umeendelea kushuka ikilinganishwa na miaka mitatu iliyopita ambapo mwaka 2018 nchi hiyo ilishika nafasi ya 93. Veronica Natalis, DW, Mwanza.